السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq, tabia njema, kwenye halaka ya 17. Miongoni mwa tabia njema anazotakaniwa bin Adam ajipambe nao ni kule kumpendelea ndugu yake anachojipendelea nafsi yake. Al-Qur'anul Karim imetupigia mfano mzuri kabisa baina ya maansari na muhajirin, jinsi ya maansari walivyowapokea ndugu zao muhajirin walipohamia kwao. Allah asema wayuthiruna ala anfusihim, maansari walikuwa wanawapendelea ndugu zao muhajirin kuliko nafsi zao. Kisha katika hali gani? Allah asema walau kana bihim khasasa, ingawa wao wenyewe ni wahitaji. Allahu akbar. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, bali yamekuja maagizo haya kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asli hadithi iko Bukhari na Muslim, kutokana na hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, amepokea kutoka Mtume sallama, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatoamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachojipendelea nafsi yake. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakase nyoyo zetu na atufikishe katika daraja hii. Bali ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuhusia Abu Huraira, na asli ya mapokezi utayapata kwa Imam Ahmad katika musnadi yake na al-Imam Tirmidhi katika sunani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abu Huraira kwa wasia mbalimbali. Mmoja akamwambia, na wapendelee watu kila unachokipendelea nafsi yako, utakuwa Muislamu kweli kweli. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakase nyoyo zetu kutokana na maradhi yote ya nyoyo.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum.
آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه.